Leo President William Samoei Ruto atamaliza huyu jamaa. Huyu jamaa atafute pali pa kulala. Anaenda kusema mbele ya President William Samoei Ruto ati Ruto tawe.
Hiyo mambo tumesema nini?
Atasa! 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 Hello. Sakaja alikuwa ameisha na kicheko. Yaani jamaa amechanganyikiwa. Akasahau that President William Samoei Ruto ako hapa akasema tawe. What the clip?
Hiyo mambo tumesema nini?
Atasa! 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 Atasa!
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Saa hizi zenye imefika time tunawika uende uende uende, ndio umeanza kusanya watu pale, unawadanganya na 3,000. Utapatia 40, utapatia all countries 47 countries zote utawapatia hiyo. Wewe wacha bwana. Kwani 2022 uko mpaka hizi miaka zote umekaa kuko na village elders? Eh? Ikifika 2027 ndio unaanza kuona sasa watu wameanza kuzeeka. Sasa ndio unaanza kuwatafuta wameanza kuzeeka. We,
Funga funga funga. Nataka Sugoi wasikie, si ndio? Kwamba Waluhya wamesema tawe ama namna gani? Haya, funga funga funga. Kumutambo. Ukabila. Ukabila. Ford Kenya. Ford Kenya. UDA. UDA.
Ikaingia sasa.
Oneni hii, oneni hii.
Wakipanga mshahara wanapanga mshahara ya watchman. Wakipanga allowance wanasema ni watchman. Wakienda kula lunch wanamaliza ndio wanaita watchman.
Okay.
Hiyo mambo tumesema nini?
Isaac Andabo pia amesema na kuheshimu, lakini sikuogopi. Anasema tawe mbele ya Kasongo State House. Tawe.
Ruto! Ruto! UDA! UDA! Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Hey, sasa ukiita watu na useme title ndio imechange, umewasaidia na nini? Hawa watu bado wanateseka tu vile walikuwa wanateseka, salary bado ni tu ile ile, wanafinywa wanafinywa, instead of introducing regulations that can actually help the lives of these people, because their bosses retain three quarter of their money. Hawa watu wanalipwa pesa kidogo sana, badala hizo ndio vitu zenye waite kuwasaidia. Unasema but this is it, waitangi watchie when don't we call those people, everybody calls them soldier nowadays.
We, hautaturushia zaidi venye unafikiria wewe. Hizo pesa kwanza, in fact zenye uliwapatia tulituma kwa akaunti ya Sifuna. Uweze tuambia tu kutoka 2022 mpaka saa hii 2026 hakukuwa na ma village elders. We unaenda bwana.
Majamaa, mimi nimenibulanda. Sasa leo pale State House kulikuwa nini? Kulikuwa na mkutano ya wajamaa wajulikana kama nini? Masoja. Huku nje jamaa wanapenda kuita kama ma watchman nini, lakini ni private security. So leo number 1 kwa nini ame invite wapi pale State House mjamaa? Lakini sasa mimi kitu nishangaza ni ati hawa jamaa mimi unajua wamefika hapo State House, jua wamekaa down chini mjamaa. Wamekaa down chini mjamaa kwa grass. Kwani zile viti zenye wageni wengine wakiendaga wakipewa, kwani hao masoja wakupewa wakalie mjamaa? Ai, mimi nakwambia ni bulanda.
Uwasaidia watu ya ukweli. Hiyo sasa ni nini ati title? Title we?
Mumesema kama private security officers munataka muheshimiwe na muheshimike. Majina kama watchman, majina kama guard, nimekubali haya majina yanawakosea heshima.
Unajua anacheka kwa nini?
Na sababu hiyo vile mmependekeza, najua terminologies hizi bado ziko katika sheria na katika regulations ya serikali. I am instructing all government agencies To expunge reference to private security officers as watchmen or guards.
Mama yangu, game over.
Hii ni maajabu.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Habari zenyu. I'll say this because a lot of you are telling me, oh, what do you think about sijui the opposition is fighting? It is very normal for the opposition to have to go through their storming stage before we can fully agree on certain things. And so if some things need to be addressed this early, let them be addressed. We are not perfect. As long as all the principals in the opposition have agreed they are going to sit down and give out one presidential candidate, then the rest we can argue about. For example, in my opinion, nobody is more one term than the other. And I feel we need to be a little bit sensitive and careful about how we address each other as the various teams of the opposition, even as we are going through our storming stage towards complete formation and alignment.
Watu wa Mount Kenya, msione ati Wakenya wengine ati ndio tuko na shida sana na President Ruto. Ati mnasema ati bila sisi hamtaweza. You are so entitled. Eh? Na mnasema ati vile tutapanga ndio tutafanya. Vile tutapanga ndio opposition itafanya. Hakuna mtu anaenda kupangwa kama kuni. Na mkitaka kuona we are not joking, jaribuni kuleta Gachagua ati ndio presidential candidate kwa opposition. Mtashangaa. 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 Msitulete ujinga. Hii entitlement yenu itaisha lini? Ati ni lazima Riggy G, lazima kama si Riggy G pia sisi tunarudisha Ruto. Mrudisheni. Tutawasaidia kumrudisha. Lazima msupport mtu mwingine raundi hii. Msitulete mchezo. Hata hizi kabila zingine wako na vijana na wanawake wenye wako na matako ya kukalia hiyo kiti ya president. Si nyi peke yenu.
Na mimi nataka niseme hakuna zoning katika area hii na Kenya. Sisi hatuna zoning. Ile kitu hatutaki kupigania ni ya rais peke yake, tunataka tukubaliane. Kiti ya rais lazima tukubaliane, tuwe mtu mmoja. Hii viti ingine ya governor, senator, women rep, MP, MCA, hakuna zoning. So wewe kuja, weka mtu hapa Nyeri, weka kila pahali. Lakini watu tayari wameamua chama yao. Wameamua hajaamua.
Wacheni nikuambie, and my presidential candidate and our presidential candidate as Linda Mwananchi is always saying this, hata kura ya hao watu wa opposition tutaenda kuomba kwa nyumba. Every vote matters in the opposition. We are not gonna normalize belittling or undermining or looking over people just because they are coming from a small community or ignoring when they raise questions about how maybe they are being treated or talked to.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ikai.
Hapana, we're not gonna do that. Because at the end of the day, tunataka kura ya kila mtu kwa hii basket ya Ruto must go na one term, period.
Sasa mnataka kutoa Ruto tena nyinyi ndio mrudi kwa kiti ya president. Hiyo ni mchezo bana. That's a joke. That's a joke. Lazima msupport mtu. Ni lazima. Si tunawabembeleza, ni lazima.
Oh my God.
Nyinyi ati ndio mnajiona ati sisi ndio wakombozi. Bila sisi hawata. Lazima msupport mtu mwingine, hatuwabembelezi. So mnaona ati sisi ndio tuko na shida, nyinyi hamna shida na Ruto. Ati sasa nyinyi ni hot cake. Lazima msupport mtu mwingine out of Central.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Tutawabembeleza ati tuwapake pake mafuta ya nini? Kama iwezekani, President Ruto pia ni binadamu, aendelee mpaka huko 2032. Tutaongelea huko.
Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term, yeah? Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina, tunataka tuite the Hyena Coalition.
Yaani mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa siafu bado ni siafu. Mtoto wa Mkikuyu ni Mkikuyu na mtoto wa Mluya bado ni Mluya tu. Mtoto wa Mjaluo ni Mjaluo, mtoto wa Mnandi ni Mnandi.
Mtoto wa Mkisii ni Mkisii. Hakuna kitu kama Gen Z. Gen Z si tribe. Baadaye watapiga kwa kabila zao tu. Wakikuyu watapigia Gachagua, Wakisii wanafuata Matiang'i, Wakalenjin wanafuata Ruto, Waluhya wanafuata Musalia. Mtoto wa Masai ni Masai.
Another thing, democracy dictates that anybody in the opposition can enter whichever region you feel maybe you're in control of and seek their presidential kura. I'll give an example, and DCP has done a very good job. Wameingia di Emurua Dikirr. And the same thing we're going to do as Linda Mwananchi, tunaingia Murima kutafutia our presidential candidate kura Sifuna, as we also sell our party, Linda Mwananchi party. And so I feel it is okay. You guys stop panicking that people are doing this back and forth. These conversations need to be had because at the end of the day, we need to get to a place where we are stabilized as the opposition and we have agreed on rules of engagement and decorum has been established. So this is very normal. It does not mean the opposition has cracks or is going to separate. It simply means we are going through the normal group formation processes. Sawa sawa, Ruto must go one time, sisi ndio Sifuna.
Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina, tunataka tuite the Hyena Coalition. Wangapi wanapitisha Hyena Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa Mlimani. Kwanza tutengeneze the Hyena Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe, atafuniwe asitafuniwe, amezwe asimezwe.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Wananchi niliwaambia ile PR itafanywa na Ruto, itafanywa ingine hata nyinyi mshangae. Unasikia leo huko State House kulikuwa kumejaa soldiers hivi, our gatemans. Gate. Ile PR itafanywa na rais. Goja 20, before 2027 my friend. Niliwaambia Ruto si ati ni siasa anajua, but Ruto, what I know, akiwa na pesa anajua ni ako na kila kitu. Atakununua wewe, atakutumia wewe, hata akitaka ile kitu atachukua ile kwa sababu ako na pesa. Lakini tukifika hapa kwa mdomo, Riggy G ni more fire. Tukifika hapa kuambiana maneno, Riggy G anajua siasa. Riggy G hata na Methu huyu anaweza akashinda rais kwa siasa. Wacheni niwaambie. But ile kitu mimi najua, kama ni mambo ya hivi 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 kukupeleka kona hivi hivi kukuchezea hivi chochobo hivi, ni Ruto bwana. Ruto anaweza akakwambia ile mawingu unaona pale, ile ni asali, ile ni asali. Hata nilikula ile asali juzi na ni mawingu na iko mbali.
Kasongo yeye.
Lakini utakubali.
Funga, funga, funga. Nataka Sugoi wasikie, si ndio? Kwamba Waluhya wamesema tawe, ama namna gani? Haya, funga, funga, funga. Kumutambo. Ukabila. Ukabila. Ford Kenya. Ford Kenya. UDA. UDA. Wetangula. Wetangula. Mudavadi. Mudavadi. Ruto. Ruto. UDA. UDA.
Mama, mama, mama.